Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, Muna na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida au na hao ndo nawataja ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi, hiyo Mbezi hiyo, kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond, si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Baki watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu kimaanisha kwamba
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
Alimrudia.
Yeah?
Alimrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema kweli bana, nyumbani niliona alinipigia usiku, nilikuja kuona asubuhi. Nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie, mnamuona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako anakupigia. Hili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyofola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kifanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo.